Jina langu ni Nyabande Orwa, mimi ni mwandishi wa habari katika kaunti hii ya Isiolo na saa mwandishi wa habari katika nyanja ya redio, na hii leo tumekuwa hapa kuzungumzia mambo ya uwiano kupitia mradi huu wa Forbes ambao ni Freedom of Religion and Belief.
Kwa majina naitwa Mohamed Abdullahi. Wengi wananitambua kama Mohagedos. Mimi ni mwanahabari hapa Isiolo na ni mara yangu ya kwanza kuweza kujumuika katika hii warsha muhimu ya FOB. Ni muungano muhimu kabisa ambaye iliweza kuanzishwa na Bishop, na leo katika hiyo mambo ambayo niliweza kujifunza ni kwamba katika kaunti yetu ya Isiolo tuna jamii ambayo wanaishi kutoka tabaka mbalimbali na watu ambao pia wako katika ile imani mbalimbali kama vile Waislamu, Wakristo na wengine.
Hadija Omar, one of the radio presenter in Isiolo County. Ningependa kuwajulisha ya kwamba hakuna utofauti kati ya dini. Hata kama kuna utofauti kati ya dini, hiyo isikuwe ni chanzo cha kutenganisha dini fulani.
Hii ni habari ya Headmaster Networks. Unatazama Headmaster Networks. Hii ni habari ya Headmaster Networks.
My name is Bishop David Nzioka. I am the project leader of Freedom of Religion and Belief Project based in Isiolo County. In Isiolo County, we are working with three wards: Wabera Ward, Bulapesa Ward, and Burat Ward. Our focus as Freedom of Religion and Belief is to bring together people from different religious beliefs and religions so that they can be able to appreciate one another and they can also work together as citizens without any discrimination, all profiling their counterparts in grounds of religion. This program is sponsored by International Aid Services, Denmark, through Free Pentecostal Fellowship in Kenya. Today, we had a very interactive meeting, and our training here today was workshop on media responsible reporting. And therefore, we have talked about freedom of religion and belief with media reporters. We have also been with community leaders and religious leaders together, and we have agreed that we can be able to continue giving positive information, and we are not going to spread any religious propaganda which may be able to divide the people.
Jina langu ni Nyabande Orwa, mimi ni mwandishi wa habari katika kaunti hii ya Isiolo na saa mwandishi wa habari katika nyanja ya redio, na hii leo tumekuwa hapa kuzungumzia mambo ya uwiano kupitia mradi huu wa Forbes ambao ni Freedom of Religion and Belief. Na katika gumzo ambalo tumekuwa nao na washika dau kutoka maeneo mbalimbali, tumekuwa na wale wasimamizi wa mijini, tumekuwa pia na viongozi wa kidini na vilevile tumekuwa na wale sub areas katika kaunti yetu ya Isiolo. Na la mno kabisa ambalo tumezungumzia ni kuhusiana na jinsi ambavyo sisi kama waandishi wa habari tunaweza kuhubiri jinsi ambavyo tunaweza kuendelea kutangamana makabila mbalimbali na vilevile makabila mbalimbali ambayo pia yako na imani mbalimbali. Kama ni Wakristo, basi tumejifunza jinsi ambavyo tunaweza kutangamana na wale ndugu zetu Waislamu.
Kwa majina naitwa Mohamed Abdullahi. Wengi wananitambua kama Mohagedos. Mimi ni mwanahabari hapa Isiolo na ni mara yangu ya kwanza kuweza kujumuika katika hii warsha muhimu Ya FOB. Ni muungano muhimu kabisa ambaye iliweza kuanzishwa na Bishop, na leo katika hiyo mambo ambayo niliweza kujifunza ni kwamba katika kaunti yetu ya Isiolo tuna jamii ambayo wanaishi kutoka tabaka mbalimbali na watu ambaye pia wako katika ile imani mbalimbali kama vile Waislamu, Wakristo na wengine. Mengi ambayo pia yamezungumzwa tumejifunza, na tunavyojua kwamba hapo awali kulikuwa na watu kwa kuheshimu imani ya wengine, lakini leo kwa ajili ya hii mafunzo tumeitwa katika warsha hii kwa ajili ya kuweza kufikisha ujumbe. Kama mjuavyo, wanahabari ni watu ambao wanasikizwa na idadi kubwa ya watu, na ujumbe ambaye itatoka katika kinywa chetu ni kuhakikisha kwamba pia labda tutakuwa tunahamasisha kutumia vyombo vyetu vya habari kuweza kuzungumza kuhusiana na namna watu watakuwa wanaishi kwa amani, kuishi kwa uzuri, kwa upendo. Na tunavyojua kwamba katika hii dunia hakuna mtu yote ambaye alimwandikia Mwenyezi Mungu barua kumwambia aweze kuumbwa katika kabila hii ama imani hii. Kwa hivyo cha msingi zaidi hapa ni kutumia hizi vyombo vya habari, na mimi nikiwa miongoni mwa wale wanahabari na wenzangu ambaye tumejumuika hapa katika warsha hii, tutatumia vyombo vyetu vya habari vizuri kuhakikisha kwamba yale ambayo tunazungumza itakuwa na manufaa kwa jamii.
Rambu, content creator Isiolo, na leo nimefurahi sana. Mimi kama content creator, kuna mambo sikukuwa maybe natilia maanani sana, kama hii ya kupeleka habari yenye ni muhimu, yenye inaunganisha watu. Leo nimejifunza kukua dini yote iko na haki na tukue pamoja, tusikuwe tunatenganisha. Na nikienda kuandika vitu zangu pale kwa media, nisiandike kitu ambayo kinatenganisha wengine, bali ni kitu yenye inajumuisha sisi wote. Either wewe ni Muislamu, Mkristu, wewe ni wa atheist, wote Jewish, kila mtu tunafaa kukuwa na umoja, kwa sababu pia serikali yetu ama constitution yetu inatukubalia sisi wote kukuwa na haki the same.
Hadija Omar, one of the radio presenter in Isiolo County. Ningependa kuwajulisha ya kwamba hakuna utofauti kati ya dini. Hata kama kuna utofauti kati ya dini, hiyo isikuwe ni chanzo cha kutenganisha dini fulani.
Majina naitwa Sheikh Nur Adiba, Secretary Council of Imams and Presidents of Kenya, Isiolo County. Leo hii tumekuwa hapa katika kanisa ya Pentecostal ambayo inaongozwa na Pastor nani Bishop Nzioka kwa ajili ya warsha hii ya FOB. Tumejumuika na wanahabari yetu hapa Isiolo County. Project ya FOB ni muhimu sana katika kaunti kama hii ya Isiolo ambayo watu jamii tofauti tofauti, makabila tofauti tofauti, dini tofauti tofauti wanaishi, ni muhimu sana. Hapo awali kwa watu walikuwa na shida, watu walikuwa na tofauti ya dini, watu sangine wanapigana kwa mambo ya dini, lakini sasa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu watu wamepata kujua dini sio chanzo ya watu kukosana.
Hii ni habari ya Headmaster Networks. Unatazama Headmaster Networks. Hii ni habari ya Headmaster Networks.